Mtazamaji wa Supa TV, brandi kubwa kabisa kwa mashabiki wa Yanga popote pale walipo, tamasha kubwa la wiki ya mabingwa, wiki ya mwananchi, wiki ya nchi. Leo hii nchi imetetema baada ya wiki kubwa kuadhimishwa kibabe, burudani imefanyika hapa, lakini pia soka biriani kwa mara ya kwanza Aziz Ki akiwa na jezi ya njano na kijani ameonekana hapa La Pulga. Lakini hapa tunaye shabiki, mwanachama, mwanaharakati, mwafidhina wa klabu ya Yanga, kocha mwite Jimmy Kindoki. Lakini kabla tujaongea naye, kuna mambo mengi sana hapa. Pembeni yake kuna picha kubwa ya rais wa awamu wa sita, mama yetu Mama Samia Suluhu, huku ikiwa imeandikwa, bwana, unaweza kunyanyua kidogo hii, huku ikiwa imeandikwa tupo tayari kuhesabiwa tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022. Mazungumzo yetu yataanzia kwenye hiyo picha kwanza. Mambo vipi kwanza Jimmy Kindoki?
Bana, mambo sio mabaya sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama, na kama unavyotambua Yanga ni timu kubwa, kwa hiyo niwapongeze washabiki wote wa Yanga waliweza kujitokeza siku ya leo. Tuliweka kiingilio, watu walikuwa wanajua kwamba hatutaweza kuwa wengi, lakini mwisho wa siku watu wamekuja wengi kwa sababu wanaamini timu yao inatakiwa isapotiwe na wao. Kwa hiyo bila wao manake hakuna Yanga. Kwa hiyo tunawapongeza washabiki wa Yanga wote waliweza kujitokeza siku ya leo. Mechi tumeiona ilikuwa vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba viongozi wetu wametuletea timu iliyokuwa iko vizuri. Kwa hiyo tumeweza kuona sasa wapi ambapo tunapaswa kwenda kurekebisha, na marekebisho yapo sehemu ndogo. Tunajua ndio sasa hivi wachezaji wetu wameanza kuzoeana, umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku kuna kitu tumekiona na timu tunayo msimu huu. Lakini ukizungumzia kuhusu mama, wewe
Bwana, mnyanyua mama yetu kwanza.
unafahamu kwamba
Kwa heshima taadhima kabisa.
kwamba kuna zoezi linakuja kwa kwetu wa Tanzania, kwa maana ya zoezi la kuhesabiana tuseme, zoezi la sensa, maana sensa ya makazi pamoja na watu. Wao unafahamu ili serikali iweze kupanga vizuri mambo yake ni lazima ifahamu idadi ya watu, umeelewa? Kwa maana ya kaya na nini, ili mipango mizuri iweze kupangwa na serikali. Kwa hiyo sisi kama Yanga, kwa sababu tunaamini tuko connected moja kwa moja na nchi, kwa maana tuna historia kubwa na nchi hii. Kwa hiyo inapofika zoezi kama hili la kitaifa la sensa, sisi kama wadau tunapaswa kuhamasishana mmoja baada ya mwingine ili tuweze kushiriki hili zoezi. Na ndio maana unaona mama tupo naye, kwa maana ya kumuonesha kwamba Yanga ilipo, mama yupo na sensa ipo.
Nataka tuzungumze kwenye eneo la ufundi sababu wewe ni kocha kwa taaluma. Wachezaji wanne kati ya wale watano wa kigeni wameanza leo. Kambole ndo sikumuona hapa. Kama alianza utaniambia. Aziz Ki, La Pulga, lakini Gigi Bigirimana mwenyewe. Lakini sio hivyo, tumemuona Bernard Morrison kwa mara nyingine tena na tumemuona Zoize fullback ya kushoto pale. Nataka ueleze kwa namna ulivyoona kwa dakika chache za kipindi cha pili, unaona nini ambacho kinakwenda kuongezeka kwenye kikosi cha Nabi msimu wa 2022-23?
Yeah, mimi nikizungumza kwa knowledge ya ualimu tu niliokuwa nayo, mechi ya leo mimi sikuja kutazama matokeo kwa sababu hii mechi tumeletewa wachezaji wengi wapya. Kwa hiyo tulipaswa tuwatazame mmoja mmoja uwezo wao. Na tushukuru Mungu tumepata timu ambayo imeweza kuunlock, tumeweza kuona uwezo mmoja mmoja, mchezaji mmoja mmoja. Mimi sikufichi. Mchezaji Gael Bigirimana kweli sasa ndo naamini aliweza kucheza Newcastle, kweli naamini aliweza kucheza ligi kuu ya Uingereza, kwa sababu aina ya mpira aliyokuwa anaucheza leo ni mchezaji ambaye tunasema ni complete player, yani amekamilika, umeelewa? Ana B zote tatu, kwa maana ball brain, ball balance, umeelewa, na ball control. Lakini mwepesi, ana uwezo wa kureceive na kuachia, anafanya interception nyingi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anacheza kulingana na maagizo ya mwalimu na ana kitu extra ambacho anaweza kumzibia hata mchezaji mwingine makosa ambayo anayafanya. Kwa mimi binafsi niseme kama kuna mwana Yanga hajapata bahati ya kumtazama mchezaji live, basi kwangu mimi hapa ni mshauri tu kwa sasa hivi aanze kumfuatilia huyu mchezaji. Huyu mchezaji atakuwa kivutio kikubwa sana kwa mpira wetu wa Tanzania. Ana kitu kikubwa ambacho kama watu wengi wengine hawajakiona, sababu ni kiungo sawa, anacheza namba 6, lakini ni mnyumbulifu sana, alafu ana vitu special. Si umeelewa? Akai na mpira, anacheza mpira wa kisasa. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi niseme kwa sababu tumepoteza mchezo, watu wengi hawawezi kulitazama hilo, lakini kiufundi zaidi mimi nimeona kabisa timu tunayo, na msimu unaofuata huu kwa maana ya kuanzia tarehe 13 tutakapofungua kwenye ngao ya hisani, Mimi nina uhakika tutaenda kufanya vizuri kwa sababu ya aina ya timu tuliokuwa nayo. Tuna timu nzuri sana. Unanielewa? Narudia tena, tuna timu nzuri sana. Tuwape muda.
Tarehe 13 sasa mashabiki wa Yanga unawaambia nini?
Tarehe 13 waje tu, kwa sababu sisi tunapocheza na Simba, umenielewa, ni kama mwembe wa uani. Unaamka hata manane ya usiku unaenda unachuma tuembe pale. Alafu kumbuka kwamba sisi tuna wachezaji watano. Tuna wachezaji watano ambao wote waliwahi kuifunga Simba, ndio tunao hapa na tutawachezesha wote hao wachezaji.
Nani nani watano waliofunga Simba?
Tunaye Mayele aliishona Simba, Aziz Ki alishona Simba akiwa kwenye timu yake. Tunaye mwingine Bernard Morrison aliishona Simba, umeelewa? Lakini vile vile tunaye Mauya alishona Simba, lakini Faisal pia alishona Simba. Kwa hiyo mwisho wa siku hawa wachezaji watano lazima wacheze tarehe 13. Katika hawa watano hatuwezi kosa hata watatu. Umeelewa? Hatuwezi kosa hata wale watatu wa kumaliza hili swala. Sisi sasa tunataka hasira zetu tuhamishie kwao.
Mtazamaji wa Super TV, ni Jimmy Kindoki, ni balozi wa hiari kabisa wa kupigania sensa 2022, na hii inasema kabisa kwamba tupo tayari kuhesabiwa tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022. Mimi ni Isike na hii ni Super TV. Nyuma ya kamera ni Abu Ramadhani, lakini tunaye kocha kijana Jimmy Kindoki. Baki na sisi.